Haleluya. Papa Peter sio Papa Wemba. Amina. Tumpungie Yesu kwa namna hiyo. Unaweza ukampigia hata makofi namna hiyo. Mungu abariki sana. Wacha tuseme liko tumaini kwa Bwana. Amina. Mwambie jirani yako liko tumaini kwa Bwana. Amen, amen. Unaweza ukaniletea tu wimbo namna hiyo. Haleluya! Nisaidie makofi kidogo.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ibada hii ya leo ninaomba Mungu wangu usinipite. Gusa maisha yangu, gusa shida yangu, gusa teso langu, ona mateso haya, ona shida hii, ona tabu hii, itanitesa mpaka lini? Magonjwa haya yatanitesa mpaka lini? Kilio hiki kitanitesa mpaka lini? E Baba, e Baba, e Baba, nisaidie leo, nisaidie leo, nisaidie leo. Bila wewe siwezi. Nimechoka Baba, nimechoka Baba, nimechoka Baba, nimechoka Baba. Yesu nimechoka, Yesu nimechoka, Yesu nimechoka, nimechoka, nimechoka kulia, nimechoka kuteseka, nimechoka kuumia, nimechoka kuugua. Baba nimechoka, Baba nimechoka, Baba nimechoka. Sema Baba nimechoka, sema Baba nimechoka, sema Baba nimechoka, sema Baba nimechoka, sema nimechoka. Mwambie Baba nimechoka, mwambie Baba nimechoka, mwambie Baba nimechoka. Sema kwa imani nimechoka, sema nimechoka Baba, sema nimechoka Baba, sema nimechoka Baba, Baba nimechoka, Baba nimechoka, nimelia nimechoka, nimeteseka nimechoka, sasa nimechoka, nimechoka. Mwambie Yesu nimechoka, mwambie Baba nimechoka, nimechoka mimi, nimechoka kuonewa, nimechoka kuteseka, watoto wangu wanalia, familia yangu imesambaratika. Nani anisaidie? Nani anisaidie? Sioni msaada mbele yangu, ninaona mateso mbele yangu, ninaona mzigo mzito mbele yangu, ninaona msalaba mzito mbele yangu. Baba nisaidie Baba, mimi nimechoka, mimi nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Tusome maandiko, kitabu cha Nahumu. Wasomi wa Biblia wanasema hicho nacho ni kitabu gani? Taelewa tu. Nahumu, kitabu cha Nahumu sura ile ya kwanza kabisa. Tasoma mistari kama mitatu, mstari wa 9, wa 10, wa 11 na wa 12.
Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ndiyo
Mnawaza nini juu ya Bwana?
anaanza kusema, unawaza nini juu ya Bwana?
Yeye atakomesha kabisa.
Yeye atakomesha kabisa.
Mateso hayatainuka mara ya pili.
Mateso hayatainuka mara ya ngapi? Jambo la kwanza anauliza, unawaza nini juu ya Bwana? Wakati una mateso, kuna wakati ulikuwa umwazi Mungu, unawaza ugonjwa, mateso haya mbona yamenizidi, mzigo huu mbona ni mzito, kwa nini mimi? Kila siku ni mimi tu, vifo mbona vimeniandama mimi, kusema vibaya mbona ni mimi tu. Akili na mawazo yako hukuwahi kuwaza juu ya Mungu, ukawa unawaza shida unayoipitia. Na ndio maana nikakwambia acha kuwaza tatizo ulilonalo, wewe mwangalie Mungu anasema nini. Sema amina. Unapowaza tatizo umemsaidia shetani kazi. Anasema okay, kumbe akili na ufahamu wake nimeukamata. Likitoka hili nitaweka hili, likitoka hili nitaweka hili. Sema amina kubwa tena. Lakini akili yako ikigeuka ukamwaza Bwana, hutaangalia mateso, hutaangalia maumivu, wewe utamwangalia Bwana. Moyo wako hata kama mwili unaugua, lakini moyo, akili yake na mawazo, utakuwa unamwaza Mungu tu. Moyo utakwambia ni kweli mwili unauma, sawa, lakini yupo aliyeumba, yupo aliyeutengeneza. Sema amen. Kuna watu mmebeba taarifa za madaktari, mnatembea nazo, unaacha kubeba habari za Mungu kwamba yeye ni Mungu wa neema na rehema, yeye anaweza kuachilia uzima, yeye anaweza kuachilia baraka. Umebeba majibu ya daktari, na haya majibu ndio unatembea nayo. Nimeenda Aga Khan, wamesema nina shida ya moyo. Nimeenda Muhimbili, wamesema pingili za mgongo zimeachana. Nimeenda sijui hospitali gani, nimeenda Ocean Road, wamesema nina kansa. Una majibu ya madaktari unatembea nayo kwenye akili yako, wala humwazi Mungu. Lakini leo nataka nikuondolee mawazo ya kuangalia matatizo, ubadilishe mfumo wa mawazo, uanze kumfikiria Mungu ili Mungu aachilie uponyaji kwenye maisha yako, uone neema na baraka za Mungu wewe. Sema amina kubwa tena. Mawazo, vitu vibaya vinaanzia kwenye mawazo. Hata dhambi inaanzia kwenye mawazo. Sema amina kubwa tena. Kabla ya kutenda jambo huwa unaliwaza kwanza. Unakuwa na halmashauri yako, mnashauriana kwanza, ndipo unaenda kulitenda. Sema amen. Sema amina kubwa tena. Leo Mungu anauliza, mnawaza nini juu ya Bwana? Maana yeye Bwana atayakomesha mateso, atakomesha magonjwa, atakomesha kilio, atakomesha uchungu, atakomesha na wala havitajirudia tena. Sema amina kubwa tena. Nasema hayo mateso ulionayo na hiyo shida ulionayo leo Mungu anaiondoa na haitarudi kwako tena, na haitaonekana kwako tena. Hicho kilio unacholia leo kitaondoka na hakitainuka tena. Kuna watu mna magonjwa yamekuwa yakijirudia rudia. Uliugua mwaka jana, ukaugua mwaka juzi, na mwaka huu tena unaugua ugonjwa huo huo mmoja. Nasema Rudia tena, utakavyotoka hapa leo wewe ni mzima kabisa. Nasema utaondoka ukiwa mzima, maana Bwana anasema atayakomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Wabaya wako tunapoangusha hawatainuka tena, watesi wako hawatainuka, magonjwa hayatainuka, kilio hakitainuka. Utakuwa ni mtu wa furaha daima. Sema amen. Sema amina tena. Rudia pale Yesu.
Mstari wa 9.
Ndio.
Mnawaza nini juu ya Bwana?
Unawaza nini juu ya Bwana?
Yeye atakomesha kabisa.
Yeye atakomesha kabisa. Unaposikia neno kabisa, maanake hakuna nyongeza, hakuna kitakachosalia. Sema amina kubwa tena. Sema amina kubwa tena. Unaposikia neno kabisa, maana yake ni kabisa, maana yake imeisha, maana yake haitaendelea tena. Sema amina kubwa. Uponyaji utakaopata hapa ni uponyaji endelevu. Sema amina kubwa.
Mateso hayatainuka mara ya pili.
Mateso hayatainuka mara pili.
Kwa maana wangawa kama miiba iliyotatana,
Anasema kwa maana hayo magonjwa hata kama ingekuwa kama mimba zilizoshikamana, hicho kilio hata kama kingekuwa kikubwa kiasi gani, hao maadui hata kama wangekuwa wengi kiasi gani,
na kunywesha kana kwamba ni katika kunywa kwao.
na kunyweshwa kana kwamba katika kunywa kwao, yani kama kukudhulumu wamekudhulumu sana, kama kukulalia wamekulalia sana, kama kukuibia wamekuibia sana, kama kukutesa wamekutesa sana,
Wataliwa kabisa kama mabua makavu.
Nasema wataliwa kabisa kama mabua makavu. Anza kuona wabaya wako kuanzia leo wanapoenda kuliwa na moto wa madhabahu, wanapoenda kuliwa na Mungu wa mito ya baraka. Nasema hawataachwa hata kama walikuwa wengi namna gani. Mungu anaenda kuwaondoa mbele yako, Mungu anaenda kuwafuta mbele yako, hawatasimama. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Hata kama ni wengi, hata kama unawajua, hata kama ni ndugu zako wote wamekutenga, wamekuacha, usianze kuangalia ni ndugu zangu wote wameniacha. Wewe angalia Mungu anasema kitu gani. Mungu anasema hata kama ni wengi, wataliwa kama mabua makavu, wataliwa kabisa, watabaki, wataliwa hata baki hata huyu. Ala, sema amina kubwa tena.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Acha kutembea na hesabu ya wabaya wako. Sema amen. Sema amen. Huyu adui ataliwa, apende asipende, atafanya nini? Ataliwa. Na ili aliwe, cha kufanya ni kitu kimoja, wewe kuacha kutazama mengine, umtazame Bwana peke yake. Mawazo yako yamfikirie Mungu, akili yako imfikirie Mungu, moyo wako mwangukie Mungu. Nasema Mungu ataachilia neema juu yako tu. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Mungu anataka watu waliojitoa. Sema amen. Mungu anataka watu waliojikana kumfuata. Unawaza nini? Unawaza nini? Unawaza nini juu ya Bwana? Unamwazia nini Mungu? Je, Mungu ameshindwa? Je, tatizo lako ni kubwa kuliko uwezo wa Mungu? Ugonjwa ulionao ni mkubwa kuliko uwezo wa Mungu? Mateso unayopitia ni makubwa kuliko uwezo alionao Mungu? Hakuna. Sema amen.
Amen. Mungu ametoka mmoja kwako,
Ndio. Ametoka mmoja kwako
aniaye mabaya juu ya Bwana,
aniaye mabaya juu ya Mungu wako,
atoaye mashauri yasiyofaa kitu.
anayetoa mashauri yasiyokufaa wewe.
Bwana asema hivi:
Bwana Mungu asema hivi juu ya huyo mtu,
ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu,
ijapokuwa adui zako wana nguvu zilizotimilika,
ijapokuwa ni wengi,
ijapokuwa ni wengi sana,
hata hivyo watakatwa,
hata hivyo atafanya nini? Sema kwa sauti wewe, hata hivyo atafanya nini?
watakatwa.
Unapotamka ndivyo adui zako wanavyokatwa huko huko walipo. Sema amina kubwa tena.
Hebu sikiliza haya maneno ya kujenge moyo wako. Sema amen. Ya ujenge moyo wako ili ujue kwamba Mungu yuko upande wako kiasi gani. Sema amen. Sema amina tena. Watakuja watu kwako watakaoonekana ni wazuri, lakini wana mashauri mabaya. Anasema hata kama watakuwa wengi, hata kama watakuzidi kwa maneno, lakini ukiwa na Mungu ndani, Mungu atawakimbiza na wingi wao hivyo hivyo walivyo. Watakimbia hivyo hivyo walivyo. Nasema wataondoka hivyo hivyo. Wana nguvu. Leo ninataka niachilie nguvu iliyozidi nguvu zote ishuke ndani yako. Mungu ninaomba, Mungu ninaomba nguvu hii ishuke juu yao. Yule aliyezuia uponyaji wao, yule aliyezuia baraka zao, yule aliyezuia kuinuliwa kwao, yule aliyezuia maisha yao, yule aliyezuia, Baba ninaomba, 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 nguvu yako iende kuwakamata, nguvu yako iende kuwakamata. Yes, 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 yes. Hata kama ni wengi, hata kama ni wengi, nasema hata kama ni wengi, hata kama ni wengi, nasema hata kama ni wengi, ninaachilia nguvu kubwa iwatikise hapo hapo walipo, iwatikise. Come on, nyosha mikono. Ninaona malaika Mikaeli anapita kugusa mikono, mikono inaanza kupokea nguvu, mikono inaanza kupokea nguvu. Wanatikiswa walioshika maisha yako hao. Wewe uliyekamata, wewe uliyekamata, wewe uliyekamata, naongea na wewe, naongea na wewe, naongea na wewe, iwe ni jini, iwe ni mapepo, iwe ni uganga, iwe ni ushirikina, iwe ni hirizi iliyozuia baraka zako, hiyo hirizi inapasuka, wewe unatoka. Iwe umefungiwa kwenye chupa, iwe umefungiwa kwenye chupa, hiyo chupa inapasuka, unapokea baraka, unapokea kwa jina la Yesu. Wanaachia, wanaachia waliokukamata, usiendelee, usifanikiwe. Leo wanaachia, leo wanaachia, leo wanaachia, leo wanaachia. Sema achia, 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 achia. Naongea na wewe, naongea na wewe, naongea na wewe, naongea na wewe, naongea na wewe. Achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia. Nimesema, nasema achia, nasema achia, nasema achia. Rakasakataraba raikosakate. Leo ipasuke iondoke, leo ipasuke iondoke. Napasua hiyo sumu, napasua hiyo sumu, na ipasua ndani yako, inapasuka haraka, inapasuka haraka, inapasuka haraka, inapasuka haraka. Rama sakataraba raikoseketerebe, toka achia. Nasema achia, nasema wewe, wewe uliyekamata, wewe, naongea na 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 wewe, wewe uliyemkamata, wewe uliyemkamata, wewe uliyemkamata, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia. Leo imeisha, leo imeisha. Toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia. Achia maisha yake, achia maisha yake, Guswa.
Mimi nimesema sitaki nyie watu.
Mwinue, mlete.
Wewe usinipige maji.
Mlete hapa, mlete hapa.
Unanijua? Nitaua mtu wako.
Sawa.
Wacha wacha.
Sawa. Sawa.
Biashara mimi.
Msogeze hapa.
Wewe sitaki wewe. Wewe mimi unanijua.
Mlete hapa.
Unanijua mimi kweli. Niache mimi watoto. Wewe sitaki.
Utoki.
Sitaki ndio.
Utoki.
Wewe nani wewe?
Utoki.
Sitaki wewe.
Utoki.
Mwambie tu mimi wewe.
Utoki.